Riggy G. Wacha niambie nyinyi, saa hii tuko na shida. Wale watu wanapigwa risasi ya Ng'ata hapa Esoit, Juka, wale wanapigwa kwa ile shamba ya Kipsigis, Kipsigis County Government ile ya Moroni. Wale watu anasumbuliwa hapa Tinet, ile Nguruoni mpaka Ndabibit ni jamii ya Kipsigis. So jamii ya Kikuyu mali ananisikia yote, mimi ni Kamelan. Mimi ni Kamelan kutoka jamii ya Kipsigis. 3 million 600. Na hatuna uhusiano sahi na Ruto. Baba yetu alikuwa moja. Kama wewe Riggy G, baba yenu alikuwa moja ambaye alioa wa mama watatu ya Kikuyu na wa Meru na wa Embu. Si ni ukweli? So shida ya watu ya Nandi asituletee jamii ya Kipsigis. So tuko nyuma yako na tutakushika na tutakulinda na tutakupea kura. Na niaba ya Kipsigis, salamia Uhuru mali yako. Mwambie Kamelan kwa niaba ya Kipsigis, wakati tulipea yeye kwa 2013, 2017 na juzi wa Kikuyu waliamua kupigia kura Ruto, tukiwa sisi wananchi wenyewe tulikubaliana. So mkato sio Ruto na mkato sio Riggy G, ni sisi wananchi kutoka jamii yetu na ya Kikuyu tutatoa mtu ambaye sio Ruto. Anaule ne? Na tunataka kuungana kwa njia mzuri ya kujenga Kenya na kuleta Kenya yetu iende juu. Bwana Riggy G, nimekuja. Na usikie mzuri. Huyu nani? Wapi yule mbunge yetu ya Emurua Dikirr? Huyu. Huyu ataenda na kiti asubuhi. Asubuhi. Huyu ni mbunge. Huyu ni mbunge mtarajiwa. Na ninawaomba nyinyi watu wa Dikirr, asante sana nani, alafu tuchunge. Watu ya Emurua Dikirr, msicheze. Juzi kuna shamba ya nusu mile. Before hata Ng'eno alipokufa Juma Wednesday, kuna watu alitumwa ya kwamba apime hiyo shamba, na hiyo shamba ni 23,000 acres. Nilisema jana hata akuje na helicopter, hata akuje na jeshi, tutakufia sisi wote kwa hiyo shamba. Mnakubali ende? Na hiyo ni dawa. Saa hii mali huko kwa shamba, ukiwa Kikuyu, Mturkana, kabila gani, linda mali umepewa. Usihame. Na Riggy G wakati utafaulu. Riggy G wakati utafaulu. Lazimisha mpaka magistrate, principal magistrate, any wale watu wanafanya kotini. Orders ya kupeana watu operation na watu watoto yao sio mzuri. Na tukubaliane kabisa. Number 3, watu asipore watu kwa hii mambo ya factory. Na saa hii nakwambia, saa hii kwa jamii ya Kipsigis, kwa jamii ya Kipsigis vile tunaungana na hawa, utushike na tukae broad based government, sio kama hii ya Ruto. Hapana, tukae sisi. Nimekuja kwa sura ya Kalenjin versus Kipsigis. Anaule ne? Uneyo. So Bwana Gachagua, una wasiwasi? Na huyu niliongelesha huyu. Huyu kijana anaitwa Cheruiyot. Na ninashukuru ulikubali ya kwamba uunge Vincent. Na kesho itakuwa Emurua Dikirr. Na utakuja. Na nyinyi mtusaidie kuletea hata sisi majirani. Ukuje uone uhusiano yetu, hatuna fujo kabisa. Kabisa hatuna shida. Na Bwana Riggy G, kifo ya Ng'eno. Na kila mtu asikie kifo ya Ng'eno. Tunataka Ng'eno. Na nilikuwa nimesema Farouk awekwe ndani. Na wewe ni my lawyer. Kalonzo ni my lawyer. Ninaringa kwani Farouk ako na gani? Niko na Riggy G. Asaidie Kipsigis. Niko na Kalonzo asaidie Kipsigis. Akalakecha. Moto ngemete njichi. Moto ngemete. Shamba ya Kericho eka milioni 2. Mpaka saa hii mtu anataka kubadilisha title deed ya Kipsigis. Eka milioni 2. Eti saa hii Kericho tea amekuwa ya binafsi. Hiyo tutachoma hiyo chai. Na tutaenda na mtu mpaka wache viatu. Wale watu ambao walikuja kushika wakati wa ubeberu, Bwana Riggy G ukiwa my lawyer. Hiyo wazungu, family ya Queen Elizabeth, azungumuze na sisi, sio Wanandi. Na tumekuletea shida yetu. Na hatuna shortcut. Hii shamba yetu ambayo iko Sotik Island, hiyo shamba ni eka 700,000. Lakini watu ya Sotik sihangaike hivyo. Na mimi natoka Transmara chini, na niko na uwezo kuzungumza kuanzia chini mpaka hapa Nakuru. Na tunaishi na amani. Tunaishi na nini? Amani. Au ngecha mimi picha Nakuru.
Asikemwechin bichu asikonamech amun kokongelel Arap Ruto. So Ruto one term. Ruto one, Kasongo one. Na Kamila nimetangaza ya kwamba shamba ya baba yetu na mama yetu Chepsigisindet wachia sisi. Nashukuru sana. Kuna maneno mengi tungesema, lakini muda tu. So fuatilia sisi hii shida ya Ng'ata na kifo ya Ng'eto na Ng'eno. Nilishikwa, nilikuwa abducted ya 14 days, nilifichwa. Na kupitia nilienda kuomba kwa mali Ng'eno alikufia. Eti akasema unataka kufufua kesi nyingine. Hiyo kesi irudi mpya. Na tunataka Ng'eno tuelezwe ni nini aliua. Na tunataka Kones ni nini aliua. Ng'eno ni Kipsigis, Kones ni Kipsigis, Lona na Kipsigis, ni Kipsigis. Hatujaisikia Kipsigis Munandi amechomwa na ndege. Au umesikia? That is the cases. So maana ninasema ya kwamba mimi sio Mkale, mimi ni Kipsigis na watu yetu lazima alindwe na apate haki yao na mambo ya uboraji ikome. Asanteni sana eh? Asanteni sana.
Asante. Wapi makofi hao viongozi? Bas, tumemaliza, lakini party leader, jambo ambalo hawa wamesema kwamba Mheshimiwa Ng'eno tangu achaguliwe in 2013 tumekuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa akimsumbua kisiasa, na huyo mtu anaitwa Dollarline. In 2013 yeye ndio alipinga Ng'eno. In 2017 tena yeye ndio akapinga Ng'eno. In 2022 tena Dollarline ndio akapinga Ng'eno. So swali ya hawa watu wa Ng'eno ni kwamba itakuwaje Mheshimiwa Ng'eno awawe, azikwe, na kabla kaburi yake ikauke munaleta yule mtu ambaye amekuwa akisumbua yeye kisiasa. Hawa watu wamesema kwamba kupatia William Ruto adabu, wanaenda kupigia Vincent Rotich kura ya ubunge Emurua Dikirr. Na vile vile hawa watu wamesema kwamba Emurua Dikirr ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wakati William Ruto anaiba mafuta, pia hao wanaumia kwa kukosa mafuta. Wakati William Ruto na Aden Duale wanaiba SHA, pia hao wanakosa matibabu kule Emurua Dikirr. Na hao wamesema kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza wanaenda one term. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Sasa sote tusimame tumalize mkutano.
Asante sana, tafadhali tuketi. Nyinyi ni kali sana. Mimi nimeamini hii kiti itapatikana. Kwanza yule mama alikuwa anaongea hapa, anasema hata security nyinyi mtanipea. No, mimi nimeona mmeamua. Mimi natakia nyinyi mema, msiogope. Tutasaidia nyinyi kabisa kuchunga kura. Mambo ya my agents na nini, eh? Na tunauliza Ruto asitume askari kufanya voter suppression. Ndivyo alifanya mbele, kuzuia watu kupiga kura. Nyinyi muamuke mapema saa 11 mkuwe kwa laini. Na vijana wakuwe kali. Askari wasikuje kuleta ujinga huko ya kuzuia watu kupiga nini? Kura, si ndio? Kamilani, asante, umezungumza vizuri. Lakini pia hao Wanandi pia mimi bado kosea mimi. Hawa Wanandi. Shida yetu ni William Ruto. Hata hao Wanandi nilipotembea Kapsabet na kwingineko wanalia kama Wakenya wengi wengine. Kwa hivyo tusilaumu the whole community ya Wanandi kwa sababu ya William Ruto. William Ruto makosa yake ni yake kibinafsi. Na Uhuru alikuwa ametuambia, Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia, hii mtu nimekaa naye mwaka 10. Mkipatia yeye mtakuja kulia. Saa hii tunalia machozi. Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia, mimi kwanza aliniita mara 3, nikamwambia hapana. Tuliahidi huyu mwaka 10, wacha tumpatie. Akasema basi mtalia. Juzi tumekuwa na yeye, anacheka tu, ananiita hapo ndani, ananiangalia tu anacheka. Sababu nilikwambia. So shida ya William Ruto sio ya Wanandi, sio ya Kipsigis, ni ya mtu binafsi. We'll deal with him as an individual. Wa Kipsigis na Wanandi na wengine wakae pamoja na jamii zingine za Kenya. We live as one people.
Vile tulifanya Narok, wapi hii kijana kuja hapa, hii kijana mrefu hapa, tulimsimamisha pale, anaitwa Douglas Maskonde. Mimi nilifika pale town imejaa Wakikuyu, nikamwambia hapana, pigia huyu Masai, sisi ni kitu kimoja. Wakajaribu kututisha kuiba kura, Wamasai wakachunga kura zao. Walijaribu kuiba hapo Narok, Wamasai wakaniambia sisi, wewe ambia Wakikuyu wapige kura, sisi kazi ya kuchunga utuachi. Sasa watu ya Dikirr mupige kura na mchu, ama hamuna vijana? Mna vijana hamna? Kama tulitoboa Narok Township na walikuwa wamemwaga askari, wamejaribu kutuibia kura, tukachunga. Na huyu kijana pia atasaidiana na nyinyi kwa sababu ako na experience, si ndio? Si nitume yeye huko anasaidiana na nyinyi. Huyu Douglas Maskonde ndio mtoto wetu wa kwanza wa DCP, alitoka Narok. Nataka hii Narok County pia vile ilifanya historia ya kutoa the first MCA wa DCP, Narok pia mfanye historia, mtoe mjumbe wa kwanza wa DCP. Mtafanya hivyo? Asante mheshimiwa. So vile mumeomba, nitatuma wabunge watakuja kusaidiana na nyinyi. Hata huyu Cleophas Malala atakuwa na nyinyi kesho, si ndio? Na mimi mwenyewe nitakuja, si ndio? Nyinyi muende mtayarishe ground. Nimesikia ground imeiva. Mimi niko na pahali naenda kesho, nitakuja. Siku ya Jumamosi pia nitakuwa hapa Kikuyu Township. Huyu mheshimiwa anaitwa Ichung'wa amesema ati atapiga watu hapo, anapanga fujo, ametumwa na Ruto. Huyu wapigana na Wakikuyu. Mimi namwambia wewe mheshimiwa, sisi tunakuja Jumamosi, wewe panga, kwa sababu sasa pahali imefika, ako na mtoto kwa mgongo, si ndio? Na kama ako naye si atapatia nyanya yake amshikie, si ndio? Tuache hiyo maneno, tuache vitisho. Kenya nchi huru na Kenya inaongozwa na katiba, na Kikuyu constituency is part of Kenya. The MP is a